Nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama tunavyozoea Watanzania kuitikia kazi iendelee. Leo nipo hapa kukuletea matukio maalum kabisa aliyoyafanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mwaka 2023. Kila mmoja ana historia yake kwa mwaka husika, lakini kwa mwaka 2023 nchi kama nchi yako mambo mengi yanapaswa kutajwa, haijalishi mambo mazuri au mambo mabaya. Na leo nitajikita katika uwanja huu, namzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nilivyokuambia hapo awali, rais wa kwanza mwenye jinsia ya kike kutawala nchini Tanzania, ambaye alitawala baada ya mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wengi walijiuliza, Daktari Samia Suluhu Hassan, je, ataweza kijiti hichi kukiendesha kutokana na mazingira aliyopokea urais, lakini pia kutokana na jinsia yake. Wengi walikuwa na shauku ya kutaka kujua ni namna gani ataweza kufanya hiyo kazi yake ya urais. Lakini leo kupitia matukio aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan yanaenda kuonyesha namna gani rais huyu anaenda kuingia katika marais bora duniani kwa mambo ambayo ameyafanya na mambo ambayo ameyafanyiwa. Tunaanzia hapa. Itakumbukwa tangu mwezi Julai ya mwaka 2021 serikali iliingia mikataba mbalimbali ya ununuzi wa ndege nne ikiwemo ndege ya mizigo aina ya Boeing 737-300F ambayo itakuwa ndiyo ndege pekee ya mizigo kati ya ndege 12 zilizonunuliwa na serikali. Lakini jambo hilo tumelishuhudia likitimia mwaka 2023 ambako Daktari Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kupokea ndege hiyo katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere siku ya Jumamosi ya tarehe 3 Juni mwaka 2023. Tafadhali shuhudia mapokezi hayo ya ndege ya mizigo ikiwa ni ujio wa kujivunia taifa la Tanzania.
Asante, samahani Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais, mgeni wetu amekwisha wasili Tanzania. Makofi mengi na vigele.
2, 3, makofi na vigele.
Mtazamaji umeweza kushuhudia mapokezi ya ndege hiyo, lakini nikukumbushe tu kwamba ujio wa ndege hiyo ulirahisisha usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kwenda nchi tofauti tofauti kama vile usafirishaji wa mboga mboga, matunda, nyama na samaki, kwani ndege hiyo tunaambiwa kwamba ina uwezo wa kubeba mzigo wenye tani 54 na pia inatumia mafuta kidogo. Mtazamaji, tuelekee kwenye taarifa nyingine ambako tarehe 2 Disemba mwaka 2023 Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika mkutano wa 23 wa kimataifa Baraza la Utalii WTTC ambao uliofanyika nchini Rwanda mjini Kigali, aliweza kutoa hotuba ya dakika 10. Hotuba hiyo ilijikita katika kusisitiza na kutoa mwelekeo wa Afrika katika sekta ya utalii, lakini pia akataja mambo muhimu ambayo Afrika yanapaswa kufanya wakati huu ambako wanatafuta upi mwarobaini wa kuweza kuhakikisha kwamba utalii unakuwa barani Afrika kwa kuzingatia tafiti mbalimbali na uchambuzi wa takwimu za sekta ya utalii. Tupate taarifa zaidi.
It now gives me absolutely great honor to invite to stage the President of the United Republic of Tanzania, none other than Her Excellency Samia Suluhu Hassan.
It is a fact that Africa is endowed with rich and abundant natural and cultural touristic attractions. To give my own country as an example, Tanzania has 21 national parks, including the Serengeti and Ngorongoro Crater. More than 40 game controlled and game reserved areas, more than 400 forest reserves, and over 120 tribes with diverse cultures.
Afrika ina utajiri mkubwa wa vivutio vya utalii. Kwa mfano Tanzania tuna hifadhi za taifa 11 ukijumuisha Serengeti na Ngorongoro Crater, bila kusahau mapori ya akiba zaidi ya 400.
Above all, we have beautiful Zanzibar Islands.
Pamoja na uzuri wa kisiwa cha Zanzibar, sekta ya utalii imechangia asilimia 17.2 ya pato la taifa GDP na asilimia 2.5 ya fedha za kigeni.
Tourism contributes considerably in most of African economies. In Tanzania, for example, tourism sector contributes up to 17.2% of our GDP and 25% of our total export earnings. While this is a massive contribution from one single source, it entails that Africa can leverage tourism to drive economic growth and create employment opportunities.
Nikwambie tu kongamano hilo lilifanyika ikiwa ni zaidi ya miaka 30 Imepita tangu baraza hilo lilipoanza shughuli za tafiti ya athari za kiuchumi za usafiri na utalii katika nchi 185 kwa kutazama msongamano wa watu, lakini kodi pamoja na utungaji wa sera ili kukuza mchango wa sekta hiyo kiuchumi duniani. Kufuatia mvua za El Nino zilizonyesha mwishoni mwa mwaka 2023 ambako zimesababisha maafa makubwa ikiwemo vifo na uharibifu wa mali, na tumeweza kushuhudia mikoa mbalimbali imeweza kupata changamoto hiyo ya mvua na kuletewa mafuriko makubwa, lakini tumeweza kushuhudia mkoa wa Manyara ambako ulipata changamoto kubwa baada ya mlima Hanang kuweza kumomonyoka na hivyo kupelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kufupisha ziara yake ya kikazi au ratiba yake ya kukaa nchini Dubai na kurudi nchini Tanzania ambako alikuwa akifanya mkutano huo wa nchi za COP 28 kufuatia tukio la maporomoko hayo ya matope, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba tatizo hilo linaweza kutatuliwa kwa haraka zaidi. Tumsikilize Rais Samia Suluhu Hassan akiwa huko Dubai, lakini na pia alivyoweza kurudi nchini Tanzania na kuelekea pale Hanang kuweza kukutana na waathirika wa mafuriko hayo.
Kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa za kutokea kwa mvua kubwa katika mkoa wa Manyara na kuleta madhara makubwa katika kijiji cha Katesh. Sisi tulioko huku ambao tunashiriki mkutano wa mazingira tumesikitishwa sana na tukio hilo, lakini mipango ya Mungu ndivyo inavyokwenda. Mimi na wenzangu tulioko huku tunatoa pole sana kwa wahanga wa tukio hili, lakini nataka niseme kwamba nimeelekeza nguvu zote za serikali zielekezwe huko kwenye uokozi na kuzuia maafa zaidi kutokea.
Sisi jamii ya Hanang ni wakulima asilimia kubwa, na sasa tumepoteza kila kitu. Mwenye hela kapoteza, mwenye mbegu kapoteza. Tunayanzaje haya maisha? Na ni msimu wa kilimo na tunaelekea kwenye kilimo na hatujui, huenda ni majumba yameathirika, lakini mashamba yapo. Wengine tumepoteza fedha ambazo tulikuwa tunaenda kukodi mashamba. Tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie. Asante.
Basi wapo sasa. Ulikuwa na maswali 5 kwa 6, la kwanza mpaka la 4, serikali itatusaidiaje? Tumekuwa tegemezi, tunakwenda wapi? Hilo serikali tunalijua, na ndio maana nilisema tuko nanyi kuanzia hapa mkiwa kambini hata mkitoka nje ya kambi. Tumeshapita kuona hali yote ilivyokuwa, sasa tunajipanga kama serikali. Kwa sasa hivi siwezi kukuambia tutafanya 1 2 3 4 5, lakini tumeiona hali. Niko na uongozi wa mkoa na wilaya, tumewaachia kazi wafanye, watuletee. Kwa hiyo kuna kazi tutakuja kufanya, lakini tuko na nyie mkiwa hapa na mkitoka nje ya hapa. Swala la vyeti vyeti, kwa bahati nzuri kama umesoma Tanzania, TCU ile taasisi ya vyuo vikuu, unasema tu mimi nilisoma chuo fulani mwaka fulani, nilisoma masomo fulani. Wakifuata hivyo wanakuta jina lako, wanakupa cheti chengine. Kwa hiyo hayo, kila aliyepoteza vyeti, naomba uongozi wa wilaya mwashughulikie kila aliyepoteza vyeti vyake.
Nikwambie tu mtazamaji, maporomoko hayo yalitokea siku ya Jumapili Disemba 3, 2023 alfajiri katika maeneo ya Katesh na Gendabi mkoani Manyara. Tuhamie katika taarifa nyingine. Rais Samia Suluhu Hassan Julai 26 mwaka 2023 amehutubia mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu uliofanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tupate kwenda kumsikiliza.
Iwapo tutawekeza kwenye rasilimali watu kwa kuhakikisha uwepo wa afya bora, elimu bora yenye stadi za maisha ili kujenga nguvu kazi yenye tija kama ilivyo kwa wenzetu wa bara la Asia. Hatima yetu inaweza kuwa mbaya. Fanya hivyo, tutaongeza idadi ya vijana wasio na ujuzi, wasioajirika na vijana wa kujiingiza kwenye vitendo viovu vya kihalifu na uvunjifu wa amani.
Hivyo basi, kwetu sisi tuliopo hapa leo tujiulize, je, bara tulilolirithi kwa waasisi wetu waliotafuta uhuru wa Afrika ndilo bara tunalotaka kuwarithisha vizazi vijavyo au wajukuu wetu? Je, Afrika tunayoijenga leo ni yenye uchumi endelevu au uchumi unaodumaa? Tukipata majibu hayo, tutalijenga bara letu vyema zaidi.
Na katika mkutano huo mada kuu ilikuwa ni kuhusu namna bara la Afrika linavyoweza kuongeza uwekezaji katika eneo hilo, lengo ni kuharakisha maendeleo. Na viongozi wa Afrika walikutana kuzitupia macho changamoto zilizorudisha nyuma ustawi wa maendeleo. Unaweza ukaona ni jumla ya rasilimali watu, na kwamba mkutano huo uliangazia mwelekeo wa Umoja wa Afrika sambamba na malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Waandaaji wa mkutano huo ilikuwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan na Benki ya Dunia, na wameweka wazi mada juu ya uharakishaji ukuaji wa uchumi wa Afrika, wakitilia mkazo vijana ambao wanachukua 60% ya idadi ya jumla ya watu barani Afrika iliyofikia bilioni 1.2. Taarifa nyingine, mtazamaji wa News Update Media, mnamo tarehe 28 ya mwezi Disemba mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitunukiwa shahada ya uzamivu ya heshima ya usimamizi wa utalii na masoko, yaani Doctor of Philosophy in Tourism Management and Marketing Honoris Causa na Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA visiwani Zanzibar. Ametunukiwa shahada hiyo na mkuu wa chuo ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, ikiwa ni kutambua mchango wake katika kuimarisha utalii na kuchochea ukuaji wa uchumi. Hapa Rais Samia anaeleza sababu za kukubali kutunukiwa shahada hiyo ya udaktari wa heshima ya usimamizi wa utalii wa masoko ya Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA kuwa ni pamoja na kuimarisha utalii wakati akiwa Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Utalii. Huyu hapa Daktari Samia, tena tukamsikilize.
Lakini la pili, katika hatua tofauti, nilikuwa nasema katibu mkuu wangu alikuwa, waziri wangu alikuwa, rais wangu alikuwa. Sasa huku ndio kuundwa kwenyewe. Rais Karume alinitoa huko napiga mbio na ma-NGO. Nikauliza unaingiaje kwenye baraza la wawakilishi, nikafahamishwa. Nikaomba kusini kina Mwalimu Harun wakanipokea, nikaingia kama mjumbe wa baraza la wawakilishi. Nakumbuka niko nyumbani, kaambiwa unaitwa Ikulu. Kasema kuna nini? Mbona mimi sipendi kwenda kule? Uhojiwe milangoni, unyanyaswe nini? Nilikuwa na kigari changu kidogo kibovubovu Kisuzuki, nikawasha nikaenda. Nilipofika nikaambiwa unaitwa na rais. Mungu wangu, nini tena? Nilipofika kaniangalia, akaniambia hebu niambie historia yako. Nikamweleza kabla kuingia siasa uko unafanya nini? Nikamweleza maoni yako nini, nikamweleza. Akaniambia basi nenda zako. Basi nenda zako. Nikatoka jasho linanitoka, nikawasha kigari changu nikaondoka. Nikakaa kama siku tatu, nikaambiwa unaitwa tena Ikulu. Haya. Mara hii nikaenda na notebook na kalamu. Nikaenda, ndiyo mheshimiwa. Akaniambia kuna kitu, kuna kazi nataka nikutume. Kaambia sawa, nitume. Tayari nimeshatoa notebook na kalamu. Nataka ku note down kazi ninayotaka kutumwa. Akanambia nataka unisaidie kwenye nafasi ya waziri wa kazi, vijana, maendeleo ya wanawake na watoto. Nikamwambia he, mbona kubwa hivyo? Hivyo hivyo. Wakati huo nimetoka kwenye maenjo ya heshima ya kule ndani sijui vizuri. Nikamwambia he, mheshimiwa mbona kubwa hivyo? Akanambia kama unajua kubwa unajua kinachotakiwa kufanya. Nenda nitakuwekea msaidizi mzuri. Kwa hiyo nikaanzia hapo na nashukuru. Nilikaa miaka 5 yote bila kubadilishwa. Na mkienda kwenye historia huko mtakuta kazi nzuri ambayo nimeifanya. Lakini mara ya pili ndipo aliponipa waziri wa biashara, ilikuwa inaitwa UBU, uwekezaji biashara na utalii, au utalii biashara na uwekezaji.
Huko ndiko nilikofanya yale ambayo nimeyaeleza, lakini aliyeniunda nikafanya yale nikafika leo yuko hapa. Kwa hiyo PhD hii pamoja na kwamba naidedicate kwa watu wote wanaofanya kazi kwenye sekta ya utalii, special dedication ni kwa bosi wangu Mheshimiwa Rais mstaafu Amani Abedi Karume. Ni chini ya uongozi wake ndio nimeweza kufanya yote yale, ila la Royal Tour hilo nilifanya nikiwa kule, nikiwa peke yangu, nikiwaza nini cha kufanya kurudisha utalii.
Hii ni shahada ya tatu kutunukiwa, ambapo nyingine ni shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa Doctorate Honoris Causa ya Chuo Kikuu cha Jawaharlal Nehru cha nchini India na shahada ya udaktari wa heshima ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kumalizia tu mtazamaji wa News Update Media, naomba nikupeleke sasa jijini Mwanza ambako mnamo Juni 12 ya mwaka 2023 Rais Samia aliweza kuwasili mkoani Mwanza katika ziara yake ya kikazi, ambapo siku ya Jumanne aliweza kuwa ndiyo mgeni rasmi katika tamasha la ngoma za kabila la Wasukuma maarufu kama Bulabo, na kisha akakagua miradi ya maendeleo ya kimkakati siku inayofuatia, yaani siku ya Jumatano. Na hapa Daktari Samia anaeleza katika hotuba yake aliyoizungumza akiwa pale Bulabo katika tamasha hilo la ngoma za asili, yeye akiwa kama ni mkuu wa machifu, yaani Chifu Hangaya.
Ndugu zangu, niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu kwa kukutanisha hapa Bujora wilayani Magu kwa ajili ya hafla ya ufunguzi wa tamasha hili adhimu la Wasukuma maarufu kama Bulabo linalofanyika kila mwaka na linaloashiria mwanzo wa mavuno. Sasa upungufu huu wa chakula unaleta mfumuko wa bei kwenye chakula. Matarajio ya ulimwengu katika miaka hii mfumuko wa bei ungekuwa kwenye 5%. Lakini kilichotokea ulimwenguni, mfumuko wa bei sasa unaanza kwenye 10% kwenda mbele. Na hii ni kwa mabara yote, mabara yote, iwe Afrika, iwe bara la Asia, iwe Marekani, iwe Ulaya, mfumuko wa bei ni mkubwa sana. Sasa kuendana na mfumuko huo wa bei, nchi mbalimbali zinachukua hatua mbalimbali kurekebisha ili wananchi wasiumie katika mfumuko wa bei. Nasi Tanzania tulifanya hivyo hivyo. Kwa mfano, tulipopata mfumuko wa bei kwenye mafuta, tuliweka ruzuku, mafuta yakawa bei ya kawaida, mfumuko wa bei haukutudhuru sana. Tulipokuja kupata mfumuko wa bei na uhaba wa mbolea, tuliweka ruzuku, mambo yakawa sawa. Na hadi sasa nchi yetu tumeendelea sana sana kuzuia mfumuko wa bei kwenye chakula.
Katika ziara hiyo wananchi walijitokeza kwa wingi kumlaki kwenye uwanja wa ndege, na akatumia fursa hiyo kuhakikishia Watanzania kuwa yeye kama kiongozi mkuu wa nchi siku zote ataendelea kuwalinda wananchi wake na daima atawaletea maendeleo na si vinginevyo. Mtazamaji wa News Update Media, asante kwa kufuatilia taarifa hii kutoka hapa studio, na niliyokuandalia ripoti hizi ni mimi Asha Mhina na nikakusomea hapa studio, lakini bila kusahau nyuma ya kamera alikuwa ni Enoch Simon. Shukrani sana na kutakia utazamaji mwema, lakini pia heri ya mwaka mpya.